Tunaweza sema huu mwezi ni kama wasanii wameupania kwa namna fulani hivi, kwa sababu kila msanii anaachia ngoma, anaachia video na vitu kama hivyo. Tumeweza kushuhudia video ya Diamond Platnumz ya Nani, lakini pia tukashuhudia video ya Yammy, wimbo wa Pole ameweza kuiachia video yake. Lakini pia Marioo leo katika mtandao wa Instagram ameibua mengine mapya kufuatia wimbo wake wa Njozi ambao ulikwisha kutoka. Marioo ameweza kutubainishia wazi kwamba ilikuwa aachie video yake toka siku ya jana, lakini kilichomfanya asifanye hivyo kutokana na picha zilizopo kwenye wimbo ule, bidada Paula hajapendezwa nazo. Mzazi mwenzake ambaye amezaa naye mtoto hajapendezwa na picha zile ambazo zipo katika video ile ya Njozi. Marioo ameweza kuposti picha hizi katika ukurasa wake wa Instagram, kisha caption yake akaandika, nilitakiwa kutoa video jana kama nilivyoahidi, lakini mpenzi wangu wivu umemzidi, kanigomea kutoa sababu anasema kuna vipande hajaridhishwa navyo. Hasa kwa mfano hizo picha hapo zina ubaya gani? Jamani, labda mseme nyie au mniombee kwa mchumba. Kisha akaweka emoji za huzuni, nimewekeza hela nyingi sana. Lakini Paula akaja akareply hapa emoji kama vile za emoji fulani hivi ambazo kama vile za dharau, reply kupitia posti hii ambayo ameshare Marioo. Huenda ni kweli Paula akakataa Marioo asiachie ngoma hii kutokana na picha ambazo Marioo yupo na bidada fulani hivi kama Mwarabu, sio Mwarabu, shembe shembe fulani hivi. Nikupatie muda wako uweze kuzitazama picha hizi pia. Katika mwisho wa video hii utaona picha hizo ambazo Paula aliona wivu kufuatia video hii ya Marioo ambayo aliwaahidi mashabiki ingeachiwa siku ya jana. Nikukumbushe hii ni Massae TV, lakini pia unakumbushwa kusubscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kabisa kupata updates za matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yametrendi hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Diana Massae.